Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, stories za kisoka ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Bado kitu ambacho kinazungumziwa ni goli la Young Africans la Stephane Aziz Ki ambalo lilikataliwa siku ya jana. Tuliona maoni ya wadau mbalimbali ambao wanapenda soka, lakini pia wadau wa soka wakishauri kwamba Yanga wakate rufaa. Sasa kuna story kubwa, breaking news kuhusu Yanga kukata rufaa. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa fahamu kwamba saa chache tangu Yanga itolewe katika mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa wa Afrika kwa kufungwa kwa penalti 3-2 na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, imeamua kukimbilia shirikisho la soka Afrika CAF kudai bao la Stephane Aziz Ki ambalo lilikataliwa na mwamuzi anaitwa Dahane Beida. Katika mechi hiyo ya marudiano iliyopigwa usiku wa jana kwenye uwanja wa Loftus Versfeld, Pretoria ilikuwa Afrika Kusini, Yanga ilipata bao dakika 57 kupitia Stephane Aziz Ki aliyefumua shuti kali lililogonga besela kabla ya kutumbukia ndani ya goli kisha kurudi uwanjani, na mwamuzi kupitia VAR alilikataa bao hilo. Kitendo hicho kilifanya mchezo huo kumalizika kwa dakika 90, timu hizo zikiwa sare bila kufungana kama ilivyokuwa katika mchezo wa kwanza wiki iliyopita hapa jijini Dar es Salaam, na kusababisha mechi kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty na Yanga kupoteza mikwaju mitatu kupitia Stephane Aziz Ki, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hata hivyo, mabosi wa klabu hiyo wakiwa njiani kurejea nchini tayari wameiandikia barua CAF kulalamikia maamuzi hayo, wakiamini alikuwa na upendeleo kwa wenyeji na kuwepo kwa harufu ya upangaji wa matokeo, wakiikomalia sheria ya CAF namba XVI. Yanga imeliomba shirikisho hilo kufanya uchunguzi juu ya uamuzi aliofanya Beida lililoinyima timu hiyo ushindi halali na kutaka kujua kama kuna upangwaji wowote wa matokeo katika mchezo huo wa siku ya jana. Katika barua hiyo iliyosainiwa na mwanasheria wa Yanga Patrick Simon, Yanga ililalamikia timu nzima ya waamuzi ikiongozwa na Dahane Beida waliokataa bao la Stephane Aziz Ki lililofungwa dakika 57 ya mchezo wakiamini lilikuwa ni bao halali. Vile vile imelalamikia vitendo vya VAR kutotumika kwa usawa, kwani matukio mengi yalionekana kwa upande wa wapinzani yaliachwa, kama lile la kutazama kadi nyekundu kwa Yanga halafu ikaacha kuamua goli la Stephane Aziz Ki. Yanga imeitaka CAF kupitia tena mechi nzima na kurudia video za VAR na kuchukua hatua kwa wote watakaokutwa na hatia ya upangaji wa matokeo katika mchezo huo. Lakini fahamu kwamba ushindi waliopata Mamelodi Sundowns inaifanya ifuzu nusu fainali ikiungana na Al Ahly iliyotoa Simba kwa jumla mabao matatu, na sasa zinasubiri matokeo ya mechi za leo usiku ili kujua zinakutana na nani katika hatua hiyo ya nusu fainali. Mechi zinazochezwa leo usiku ni ile ya saa 1 usiku kati ya Petro Atletico ya Angola na TP Mazembe, na mshindi ataumana na Al Ahly, wakati saa 5 usiku itakuwa ni zamu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast itakayoialika Esperance de Tunis ili itakayosonga mbele ikutane na Mamelodi inayoshikilia taji ya kombe la AFL. Hizo ndo update ambazo zinaendelea hivi sasa kwenye kiwanda cha soka hapa nyumbani, Young Africans wakiwa wameandikia barua shirikisho la soka Afrika nikimaanisha CAF. Kwa update zote tutakuletea hapa kutoka J&R Mtita TV. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu. Lakini shout out sana kwa wadhamini wetu ambao ni Sullivan Provost Schools, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Tembelea Instagram yao kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.